Yo e bwana, ukisikia bandika bandua basi ndio hii ya huyu jamaa ambaye tunaweza sema pia ni mzee ama ni mshikaji tu, ni jamaa anajulikana kama vile Haji Manara. Ukisikia bandika bandua basi ndio hii, yani mwamba hachelewi, yani mwamba hakai sana, akiachwa tu ama akiachana na mpenzi wake ama akiachana na demu wake, bwana anapata mpenzi mwingine. Huyu Haji Manara. Nadhani itakuwa na habari ya kuwa Manara, penzi la Manara na Zaylissa hivi karibuni lilikuja kuisha sababu kutokana na sababu zisizoeleweka, mambo yao ya ndani hayo hawajafichua mpaka sasa ni sababu gani ziliwafanya wawili hawa kugombana na mapenzi yao kuisha. Na pia waliweza kugombana kweli kweli hadi penzi likafikia kikomo, yani wawili hawa sasa hivi sio wapenzi tena, yani Manara na Zaylissa sio wapenzi tena. Ndio maana Zaylissa kila akihojiwa anazidi kumchafua Manara, lakini Manara yeye haongei chochote. Anasema kuwa Manara alikuwa anamtaka ndugu yake alale naye kimapenzi, na pia alikuwa anamtaka mfanyikazi wao, yani beki tatu, aweze kulala naye. Yani Zaylissa anaongea mambo mengi, na sijui kwa nini mtazamaji, watu kiwa wanapendana huwa hakuna siri wanazoziongea, lakini wakishaachana basi wanaongea sana mambo mengi. Lakini nachompendea Manara hajajibu lolote, hajaongea chochote. Ni Zaylissa tu ambaye ndio anazidi kuongea ongea sana mtandaoni, lakini Haji Manara hajaongea chochote mpaka sasa. Yeye amekaa kimya tu. Huyu Manara anapanga mikakati yake, lakini katika kupanga mikakati yake bwana ameweza kupata chombo chengine, si eti chombo cha habari wala chombo cha media, yani tunamaanisha amepata pisi kali nyingine ambayo pia ina act kwenye masuala ya kuact vipindi hivi vya bongo. Hiyo pisi ni kali mno, yani ni mrembo mkali mno. Yani naposema mrembo mkali, kuna mashabiki zangu wengine hawaelewi lugha ya mtaani hapa. Kwa hiyo naposema ni mrembo mkali, yani namaanisha ni mrembo mzuri, beautiful girl, kwa wale ndugu zangu wa Uingereza namaanisha ni mrembo mzuri, yani mrembo anayevutia. Ndio Manara ameweza kumpata huyu mrembo, mpaka watu wakawa na comment sana kwa kusema kwamba huyu Manara itaenda hivi aweze kuwamaliza hawa wasichana wa Bongo Movie, sababu anapenda sana watu wanao act vipindi huyu Manara, yani waigizaji, warembo waigizaji, basi Manara ndio anawapenda sana. Sasa hivi ameweza kupata mrembo mwingine. Kelele zile za Zaylissa yeye hata hajihusishi nazo wala hamjibu chochote Zaylissa. Zaylissa yeye tu ndio anamchafua jina Manara, lakini Manara yeye hajaongea chochote. Lakini kuna video moja ambayo Manara anasema kwamba yeye kuoa ni lazima, sababu kuoa ni asili ya watu wa pwani. Kwa hiyo mtarajie kumuona na mrembo mwingine ambaye atafunga naye ndoa. Alafu huyu Manara warembo wake wote anawaoa. Warembo wake wengi anawaoa. Sasa akimuoa huyu ambaye yuko naye huyu mpya, atakuwa ni mrembo wake wa nne huyu. Jamaa anaendelea tu kuoa, kwani shida iko wapi? Si kibunda anacho. Unajua mtazamaji, tatizo pesa tu. Kama ukiwa na pesa basi kuoa si jambo kubwa, sababu unaweza ukamudu. Lakini kama hauna pesa mtazamaji, acha kuoa mabibi wengi, watakutatiza tu. Yule yule mpenzi wako ambaye unaye, basi tamba naye, kaa naye huyo huyo. Kama huna do, kama huna hela, huyo huyo tu kaa naye. Ama kama hujapata bibi, basi tulia tulia tu, usianze tamaa na hauna hela, vihela vyako vitaisha hivyo bwana. Nakupa ushauri hapa kutoka kwa Umbea Media TV. Sasa mtazamaji, pengine unatamani kumuona huyo mrembo wa Manara. Wewe pengine unajiuliza hapo, huyu jamaa ametuambia amepata pisi kali na pisi kali yenyewe hatujaiona. Bwana, nimeweza kukuwekea picha hapo. Kuna huyo mrembo ambaye unamuona ni mweupe huyo, alafu kuna picha zinaenda kushoto kulia, alafu na juu chini. Huyo ndio mrembo ambaye Manara ameweza kumpata mpaka sasa wanatarajia kufunga ndoa karibuni. Sasa watu wanasema kwamba huyu na Zaylissa nani atakuwa ni pisi kali zaidi ama nani atakuwa ni mrembo zaidi? Mtazamaji, maoni yako hapo kwenye comment section, ukaweza kundondoshia comment uniambie wewe unaonaje kiupande wako kati ya Zaylissa na huyu mrembo, yupi anakaa ni pisi kali zaidi? Kama ni Zaylissa bwana, niandikie Zaylissa hapo, ni pisi kali zaidi. Lakini kama unaona huyu mrembo niandikie huyu mrembo mpya ndio ni pisi kali zaidi. Sijamjua jina bado, lakini ndio amekuja leo, lakini nikimjua jina nitaweza kukwambia anaitwaje huyu mrembo mpya wa Manara. Kwa sasa hivi Manara hashikiki huyu mzee wa kubandika bandua. Wengine wanamuita mzee, lakini sio mzee, huyu ni kijana, ni vile tu ni anaitwaje wale watu weupe, albino. Ni vile tu ni albino, sababu ukiangalia hata sura yake nyeupe, ndevu nyeupe, kichwa cheupe, kila kitu chake cheupe. Wengine wanasema huyu ni bisho, yani ni Mnyamwezi, ndio maana anapenda kubadilisha warembo. Sasa sijui ni kitu gani kinachomfanya huyu Manara kubadilisha badilisha warembo, ama ni sababu zipi ambazo zinamfanya yeye kukosana na warembo. Sababu mtazamaji, unajua kama umedate na demu wa kwanza mkaachana, wa pili mkaachana, wa tatu mkaachana, wa nne mkaachana, tatizo sasa si mademu, tatizo ni wewe. Unanielewa mtazamaji hapo? Demu wa kwanza mmeachana, demu wa pili ukadate naye mkaachana, wengine wanaenda wanadate hadi demu 10, mademu 10. Wa kwanza wanaachana, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano wanaachana tena, wa sita hadi wa saba hadi wa nane wanaachana. Sasa hapo tatizo itakuwa sio warembo, tatizo itakuwa ni wewe, sababu wewe ndio umedate nao na ukaachana nao. Sasa hapo tatizo itakuwa ni wewe. Sasa kwenye hii issue mimi nahisi tatizo itakuwa ni huyu Manara, lakini kwa vile sijaingia ndani kabisa nikajua ni sababu gani zinamfanya huyu Manara kuachana na wapenzi wake, sababu kuna muda niliingia ndani upande wa Jux nikagundua kweli mama mkwe wake Jux ndo hapendi wakazawana, akawa alikuwa anawafukuza. Nikajua Jux hakai na warembo sana sababu ya mamake. Vile vile Diamond Platnumz ni hivyo hivyo, nilikuja kuchunguza, lakini hapa kwa Manara nitakwenda kukuchunguzia, hata usijali. Zidi kusubscribe katika channel ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa burudani kamili zinazotokana na ulimwengu wote.